Na mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka kwa mara nyingine na kuweza kupinga mswada wa kifedha mwaka 2023. Akizungumza, kinara wa Azimio la Umoja siku ya leo amefunguka na kuweka wazi kwamba mswada huo unalenga kuweza kuwakandamiza Wakenya na wao kama wanaazimio hao la Umoja hawatakubali hilo. Kulingana na Raila Amolo Odinga, ameweka peupe na kusema kwamba mswada huo unalenga kuweza kuwatoza Wakenya ushuru wa juu, jambo ambalo Raila amesema kwamba Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha na hawataweza kukubali serikali ya Kenya Kwanza iweze kuwakata Wakenya ushuru wa juu, wale haswa ule ushuru wa asilimia 15 na asilimia 3 ya wafanyikazi wa umma, jambo ambalo wamesema kwamba si nzuri. Raila ameweza kupinga swala hilo akisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza inaendelea kunyanyasa Wakenya ikisema kwamba inawasaidia wakati ambapo wanaoibia Wakenya hela zao kwa kupitia kwenye ushuru huo, akisema kwamba vile vile kule masuala ya uteuzi wa nyadhifa mbalimbali, amesema kwamba serikali ya Kenya Kwanza imeshuhudiwa ukabila ambapo baadhi ya watu wanapewa nyadhifa nzuri na wengine wananyimwa, ama jamii fulani zinanyimwa na zingine zinapewa nyadhifa zingine ambazo ni za juu. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.